Baada ya kuchukua jeshi kubwa aende nayo vitani, Mungu akamwambia, hawa watu ni wengi sana, wengine ni waoga, watafanya mpigwe hata nyinyi. Wachukue peleka kwa mtu atakaye kunywa maji kama mbwa ndio ataqualify kwenda vitani. Moja kila moja akaenda papa papa, wewe umedisqualify na wewe umequalify. Na Gideoni akapigana vita, na sijaona nikisoma Biblia baada ya Gideoni kuvunja madhabahu ya babake, sijaona kwa Biblia mahali Gideoni ameenda akapigwa. Gideoni alikuwa anaenda vitani, anainuka akiwa mshindi. Kwa sababu gani? Kile ambacho kilikuwa kinasababisha Gideoni aende vitani apigwe na angamizwe, ashakimaliza. Piga Yesu makofi. Simpe Yesu makofi ya nguvu. Nataka unisikilize. Kama hautavunja madhabahu iliyo ndani yako, kama hautaivunja na unasema nataka kumtumikia Mungu, ninapenda huyu Yesu, haleluya. Kama hujavunja madhabahu, utakuwa unaenda vitani, unapigana vita, ukirudi wanakuja kukupinga usiku. Mama, unaingia kwa maombi, ulete dini kwa mji wako, na kwa sababu madhabahu haujavunja ya divorce, bwanako anakutoroka anaenda. Haleluya! Tatizo ni kutovunja madhabahu. Tatizo ni kutovunja madhabahu. I thank God kwa sababu ya Pastor Josephat. Last Sunday nilinena kuhusu kitu kinaitwa upatanisho. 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 Bwana sana. Upatanisho. Kama Bernard. Simama hapa kuonyesha kitu. Somebody come. Panda hapa juu. Na mwingine simama hapa, Anton. Nataka nikuonyeshe. Simama hapo pande hii, hapa kuna hii gray hiyo, gray. Na wewe panda kwa red carpet. Panda kwa gray, hiyo carpet ya gray. Kanyange hapo. Na wewe kaa kwa hiyo ya green. Kaa kwa hiyo ya green. Good. Bwana, nataka uangalia watu wawili. Hapa kuna madhabahu ya kiungu. Na hapa kuna madhabahu ya ukoo wenu, ndio hii. Sawa? Na wewe ndiye huyu. Wewe ni nani? Huyu. Sunday panda kwa madhabahu. Sunday yako kwa madhabahu. Kesho ni Monday, shuka. Enda huko mahali kuna grey. Monday yako pale. Sasa kutakuwa na vita kati ya huyo na huyu. Sababu huyu anasema kama anasema huyu ni wake, naye huyu anasema ni wake. Ni nani ataumia pale? Huyu anataka share na huyu anataka share. Nani ataumia? Eh? Bernard ataumia. Na hivyo ndivyo unaona your life inazidi kuumia, kwa sababu haujafanya upatanisho wa uamuzi. Utakaa kwa huyu ama utakaa kwa huyu? Sema amen. Haleluya. Na hapo ndipo unaona leo panda juu, leo anasafu Mungu, akiondoka tu kesho zile maroho amerudi kwake, zile maroho ziko na nafasi ya kuingia kwake. Haleluya, ziko na nafasi ya kuingia kwake. Sasa unapata leo Amehubiri leo, ameomba sana na anatarajia kesho Mungu afungue mlango. Zile maroho za mababu na mashushu zitamvisit usiku. Kama alikuwa anangoja Mungu kwa njia yote ile, hatamuona. Bwana asifiwe sana. Na hivi ndivyo ukipata mtu amefungwa na madhabahu ya kifamilia, nilisema number one, kitaka ujue, panda madhabahu nyingi zilipandiwa umaskini. Huyu kesho ametoka kwa madhabahu, nabii amekuja ametabiri kazi kwake, na anasema I receive. Na nabii ataongea maneno yake, ameongea maneno ya Mungu usiku, au anamvisit, anaota akiwa shule. Saa 12 atapata message, ile nafasi tulikuwa tumekuwekea kumechukuliwa mtu mwingine. Na ameota akiwa shule, ameota akiwa ushago. Kwa miaka ngapi bila kutoka mikono ya wazazi? 20. Sasa miaka 20 ashatoka mikononi mwa wazazi, anajipata na mama yake na babake ndio walikufa. Wanamwambia Bernard, ukitoka shule uende uchote maji na uende ufungue ng'ombe ulete kwa boma. Hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitangwa madhabahu. Na watoto wakae chini watulie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeweka hapa ili uelewe hii kitu inaitwa madhabahu. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akamwambia Haruni aende afanye upatanisho. Upatanisho. Kwa sababu vazi lake itavaliwa na wanaye, na chakula atakayekula wanaye watakula. Hiyo ni kitabu cha Kutoka. Haleluya. Sasa unapata huyu asipofanya uamuzi kwa madhabahu matakatifu ataishia hapo katikati. Utaona anaomba sana, atafunga hata 40 days, hata 50 days, but hakuna change. Amefunga akifanya nini? Si alikuwa anaomba? Matthew 7:7 inasema nini? Omba utafanya nini? Utapewa. Bisha utafunguliwa. Sasa amejinyima, amenyima mwili huu for 50 year, 50 days akiomba, lakini badala ya mafanikio hapati mafanikio, ni aibu. Sasa hiyo ametoka mlimani akimwamini Mungu wa mambo makubwa, akishuka nyumba imefungwa, familia amepata iko kwa jirani, kazi hakuna. Tatizo ni kutofanya upatanisho. Lazima ufanye upatanisho. Na ukiangalia wakati Kofi Annan alipokuja Kenya wakati wa 07 kupatanisha watu wawili, Raila na nani? Na Kibaki. Alisikiza Kibaki na akasikiliza Raila na akafanya upatanishi. Raila hakuwa na shida, Kibaki hakuwa na shida. Mwenye alikuwa shida ni nani? Kenya. Na Kenya ni nani? Mimi na wewe ndio sisi, ndiye huyu. Lakini alipofanya upatanisho kati ya Raila na Kofi Annan, Kenya ilipata peace na maisha ikaendelea. Bwana asifiwe sana. Sasa unapata Raila hakukufa, hakupigwa na upanga kama vile watu wengi waliuliwa na upanga. Kibaki hakupigwa na upanga. Lakini hapa Kenya kuna watu walilia na wengine wakapoteza watu wao. Kweli ama uongo? Hii ndio tatizo mnaona. Nikiwaambia fanya upatanisho kati ya madhabahu ya kwenu na madhabahu ya kiungu, hautaki. Unauliza pastor, saa zote wewe ni kuhubiri tu mambo ya madhabahu. Ukisikia unauma na iba message ya madhabahu, jua kuna madhabahu iko na Yako na si madhabahu ya kiungu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Hata Yesu mwenyewe alitoka kwa Yusufu na Mary kaingia hekaluni. Yesu nini alifanya? Alifanya uamuzi akaingia kwa madhabahu ya Jehova Mungu aliye hai. Wakati mama yake na baba yake na ndugu zake walikuja, Yesu akafanya upatanisho. Akasema, mama yangu na baba yangu na ndugu zangu na watu wa nyumba yangu ni wale wako katika nyumba la baba yangu. Yesu alifanya upatanisho. Haleluya. Usipofanya upatanisho utapata ni wewe unaumia. Haleluya. Na kuna kamedali mnasemanga mahali ng'ombe wawili wanapigana, nini inaumia? Nyasi. Hapa nyasi ni nani hapa? Nyasi yako hapa. Hii ng'ombe inataka haki yake na hii inataka, wanataka mwenye nguvu apishwe. Mwenye atashinda katikati ya huyo ndio ataenda na huyo, na ni kuvutwa, atashikwa hii mkono na mwingine ashikwa hapa. Nani atapiga nduru? Si ni huyu? Hivyo ndivyo unaona maisha yako iko. Sasa wewe uko hapa, lazima ufanye upatanisho, useme nitakaa kwa madhabahu ya miungu ya kwetu. Kama kwenu ulipata wanachinja na wanazikanga kondoo zikiwa hai, ukae pale. Haleluya. Na kama umeamua ni Jesus, fanya upatanisho, ukae kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Si kama unanipata, si kama unanipata. Na before huyu afanye uamuzi ingia hapa, kuna maagano alifanya. Kweli ama uongo? Wewe ukiokoka ulifanyiwa nini? Eh? Eh? Ulipigishwa topa. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na kutoka leo nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Hiyo maagano inafanya. Alimjaribu Mungu. Sasa wakati anajaribu kurudi hapa, anasikia kitu inamwambia wewe rudi mahali umetoka. Hapo hakuna kazi ya mama, atapigwa pale, apigwa kofi. Haleluya. Naye atoke mahali yako akuje hapa. Kuna maagano alifanya. Umekuja kwetu eh. Sasa kwetu tuna kunywanga damu za watu, na damu ndio hii. Na ukikunywa unasema hivi, kutoka leo nitaabudu hii miungu kabisa, nitakuwa ndani. Anakunywa damu. Hiyo ndio maagano ilifanyika. Popote palifanyika maagano, lazima damu ilimwagika. Sema amen. Ilimwagika. Na ndio unaona ya kwamba mtu ako na bidii ya kutafuta, lakini pesa hapati na ameokoka. Na ukitaka ujue kuna roho inakataa. Hii iko kwa hii madhabahu hii. Kama hii madhabahu ya kwenu imekufunga, ukiwa hapa unataka ukaa hapa kabisa, ukule matunda ya hapa. Number one. Sema number one. Wakati unasikia ni kutoa, hawa nakwambia wewe usitoe. Unasikia roho yako imechafuka. Kwani saa zote wahubiri ni kusema tutoe? Hiyo ndio kitu utakuwa unasema. Kwani saa zote wahubiri watakuwa wanasema tutoe? Haleluya. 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 Tunaelewana? Patia Yesu makofi. Nataka unisikilize. Nataka unisikilize kwa makini. Usipofanya upatanisho ya madhabahu ya kweli na madhabahu ya Mungu, utaumia hapo katikati. Piga Yesu makofi. Utaumia na utakuwa unauliza nilifanya Mungu nini? Unaona mtu leo anakuja tu kanisani pap, tuseme Aaron pap, na kwa sababu amechokeshwa na madhabahu ya kwao, yeye anakuja anafanya upatanisho haraka, anapanda kwa madhabahu. Kesho unasikia anasema hakuwa na kazi, amepata kazi. Na wewe umekaa kanisani miaka 50, lakini hakuna kitu unaweza sema nilipata kwa wokovu. Ulipata aibu ya kuitangwa panya wa kanisani.
Na hizi panya kwa ploti zinapenda kuchakua ploti, zitahama kesho.
Tunazipatia wiki au zitaonekana. Panya ikomboangi nyumba. Wewe ndio umekomboa nyumba.
Panya haikomboi nyumba. Wakati unasikia watu wanataja kwa ploti panya zitahama,
wewe ndio unaitwa panya.
Kazi hizi panya watu hawalali, hii panya itahama. Saa zote ni kutupigia makelele. Wewe ndio umepewa nickname ya panya.
Hata waje kwa ploti kwa mchango, hawatakuja kwako juu wanajua wewe ni maskini wa mwisho.
Na ukielewa ile kitu nasema kuhusu upatanishi, haleluya, ungefanya kama unakimbia. Haleluya. Kwa sababu mwenye tunaabudu ambaye ni huyo ako hapa kwa mfano, ambao ni hii madhabahu inaitanishwa na Mungu, ukielewa vyote ni vyake na yeye ni tajiri,
utafanya upatanisho haraka uingie kwake. Mimi nimekuwa nikiangalia preachers wahubiri walianza from nothing, leo hii wengine wanatisha mpaka serikali juu wanashindwa hii pesa inatoka wapi.
Na kuambia mtoto wa Mungu, huwezi sahau Yesu ukose kuitwa tajiri.
Pigia Yesu makofi.
Watu kama Pastor wa Neno, mtu wa class 4 anajikompete na president wa Kenya. Hata maempia hawezi muona ng'o na magavana, na ni mtu hajasoma. Ukiingia kwa Yesu na ufanye
upatanishi, haleluya, utaitwa jina jipya.
Inasema na tutapewa jina jipya.
Nyonga ya kuinua kidogo. Haleluya.
Utaitwa jina
jipya. Unaposikiza ushuhuda wa pastor wa Neno, unasikianga anasema yeye alikuwa mwizi. Yeye alikuwa mwizi. Alikuwa amepewa jina ya aibu, mwizi. Saa hii ako na jina la heshima. Piga Yesu makofi. Mara mingi unaona kwako ndoa yako haina heshima, haileti vita nzuri. Tatizo. Wacha kushikanisha. Fanya uamuzi mapema ukae mahali pamoja. Haleluya. Fanya uamuzi ukae mahali pamoja. Haleluya. Juu kama hii madhabahu inataka kukukula na hii bado utabaki nini? Si utaisha haraka. Ni kama sasa uchukue nyama. Hii. Si ni nyama? Umbo ishika hapa na ingine ishika hapa. Nini itaendelea? Kila moja itajikazia ibebe sehemu kubwa. Haleluya. Unaweza keti. Piga Yesu makofi. Nataka unisikize kwa makini, kwa makini, kwa makini. Sababu hii message unasikia Mungu amenisukuma ni neno. Ndio inaenda kuleta uponyaji kwa kanisa. Ndio inaenda kuleta ili kwa kanisa. Mwingine akaniuliza, "Pastor, madhabahu kwani haishaki?" Wewe unangoja nikuombee leo madhabahu ishe leo. Uliona wapi? Na ulisoma wapi? Haleluya. Kwa mfano, kama ndio Mitila, pigeni makofi. Nataka nikuonyeshe vile madhabahu huvunjwa. Kwa mfano nikwambie ubomoe nyumba na ujue